Kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Adelardus Lubango Kilangi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Adelardus Lubango Kilangi naapa kwamba katika kazi yangu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kiapo hicho, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na naomba sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Harold Nsekela aongoze kiapo hicho. Karibu.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Adelardus Lubango Kilangi ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo.
Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata ninapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Karibu uketi na utie saini hati ya kiapo chako. Wakati huo naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma tuipokee hati hiyo na kuendelea kwa hatua zinazofuata. Asante sana. Karibu uketi. Tumpigie makofi mengi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, ndugu viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, pamoja na utambulisho huo, naomba pia utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Evarist Longopa, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Naomba pia utambue uwepo wa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Jaji Mustafa Siyani, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dodoma. Naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Wapo pia viongozi wa taasisi na idara mbalimbali za serikali na wafanyakazi ambao wamehudhuria katika tukio hili. Mheshimiwa Rais, muda mfupi uliopita umemwapisha mwanasheria mkuu wa serikali. Naomba katika nafasi ya kwanza na upendeleo mkubwa nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuapishwa akiwa mteule wa kwanza tangu nawe uwape kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili siku kadhaa zilizopita. Mheshimiwa Rais, baada ya mchakato huo wa kiapo kukamilika, kwa ruhusa yako naomba uridhie kupokea salamu chache kutoka kwa baadhi ya viongozi kwa ufupi, na kwa ruhusa yako naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Profesa Adelardus Lubango Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa salamu fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, kwa sababu ya muda niseme itifaki yote imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ningependa kuchukua nafasi hii na ya kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anatujalia uhai na ndiyo anatuwezesha kuweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo ni pamoja na mambo haya yote ambayo tumeyafanya hapa leo hii asubuhi. Lakini nikiwa kiongozi wa kwanza nayeteuliwa nawe baada ya kuwa umeapa kushika madaraka ya uongozi wa rais kwa kipindi cha pili, naomba basi nitumie nafasi hii kukupongeza sana wewe mwenyewe pamoja na makamu wa rais kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi cha mwaka 2015, na hii inaonyesha ni kwa namna gani Watanzania wameonyesha imani kwenu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, niruhusu ni kushukuru pia kwa kuniteua tena kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ukisoma ibara ya 35 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba watumishi wote wa umma ambao wanafanya kazi za utendaji wa serikali kimsingi wanazifanya kazi hizo kwa niaba ya rais. Na kwa hiyo uliponiteua na kuniapisha kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, kimsingi umeniteua ili niweze kufanya kazi kwa niaba yako. Na kwa jinsi hiyo ninaona kwamba umeonyesha imani kubwa sana kwangu. Kwa hilo nakushukuru, na ahadi yangu ni moja tu kwamba tafanya kazi ya kukusaidia. Mheshimiwa Rais, ninapoanza kipindi cha pili katika majukumu ya mwanasheria mkuu wa serikali, ninafikiri kwamba ninaanza majukumu haya nikiwa na uelewa zaidi juu ya nini majukumu ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kuhusu pia changamoto ambazo pengine kwa namna moja au nyingine nitakabiliana nazo. Niliwahi kuongea wakati fulani na mwanasheria mkuu wa serikali wakati wa utawala wa Rais Obama. Huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali wa Marekani, Eric Holder, na tulikuwa tunabadilishana mawazo wakati ule. Nimepata heshima ya kuchaguliwa kuwa president wa Tume ya Sheria za Kimataifa ya Umoja wa Afrika. Yeye alipenda kujua uzoefu wa majukumu yangu na mimi nilipenda kujua uzoefu wa majukumu yake kama mwanasheria mkuu wa serikali. Sikujua kwamba maneno aliyoniambia baadaye ningekuja kuyaishi. Alisema kazi kubwa ya mwanasheria mkuu wa serikali sio kuwa mtaalamu sana na mahiri katika sheria, lakini ni kufahamu muktadha na mazingira ambapo sheria hizo zitatumika, kwa sababu sheria haitumiki hewani, na niliwahi kulisema hili siku ya siku ya sheria. Sheria inatumika katika muktadha na mazingira. Na kwa hiyo akasema katika hiyo context na environment ambapo sheria inatumika, ndio tunakuta dhana ya mapambano ya kisheria. Ni mapambano ambayo yanatokea kutokana na changamoto au mikingamo mbalimbali inayoweza kujitokeza katika utendaji kazi. Ninakumbuka wakati ule katika African Union kulikuwa na ajenda kama mbili kubwa ambazo rais wa kamisheni ya Umoja wa Afrika wakati ule Nkosazana Dlamini Zuma kutoka Afrika Kusini alikuwa anajaribu kuzijenga au kushughulikia. Yalikuwa ni masuala yanayohusiana na mahakama ya ICC, lakini yalikuwa ni masuala pia yanayohusiana na mambo ya mali asili za Afrika, na kwamba ulikuwa ni mtazamo wake na mwelekeo kwamba mali asili ambazo bara la Afrika limejaliwa zinapaswa kuwafaidia Watu wa Afrika. Alibeba hizo kama ajenda zake. Lakini ninakumbuka kwamba mara tu baada ya kutangaza hizo ajenda alipigwa vita sana, na tuseme kamisheni nzima ya Afrika pamoja na vyombo vyake vyote vilipigwa vita sana. Wakati ule wakuu wa nchi za Afrika walikuwa wamepitisha kitu kinaitwa African Mining Vision, na kwa kweli African Mining Vision haikufika popote, kwa sababu kama nilivyosema, baada tu ya kuitangaza wale wengine ambao hawakubaliana nayo walianza vita rasmi. Katika mazingira ya hapa kwetu, Mheshimiwa Rais, nimeiona nia ya serikali yako ya kuleta maendeleo kwa watu na kwa haraka zaidi, lakini pia kupunguza utegemezi. Lakini sikujua kwamba ukitangaza nia hizo, kumbe wakati huo huo unakuwa umetangaza vita, na vita hiyo inaibua mapambano ya kisheria, na tunajua kwamba vita hiyo na mapambano hayo yanapiganwa ndani pamoja na nje. Sehemu ya mapambano iko ndani, sehemu ya mapambano iko nje. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nafikiri ni kama nilivyosema, nimeielewa vizuri zaidi hali halisi. Naziona changamoto bado zipo za kiutendaji serikalini, changamoto katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tunakushukuru sana kwa mabadiliko uliyoyafanya mwaka 2018. Tumefanya mabadiliko makubwa sana katika ofisi ile, lakini bado naona ziko changamoto katika ofisi mbalimbali za sheria katika serikali yetu. Naomba nitoe ahadi ya kuzifanyia kazi changamoto hizo, na kama nilivyosema ile mwaka 2018, basi naahidi kufanya kazi kwa akili yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, na nikishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali katika kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Adelardus Lubango Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie salamu za muda mfupi sana kama dakika 2 hivi 3 kutoka kwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Siyani na viongozi wote ambao mliopo. Kwanza Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kunialika kuja Ikulu kuwa mmoja wa mashahidi kushuhudia kuapishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi, ambayo inaashiria kuanza kwa shughuli za kiserikali kwa mujibu wa sheria. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Profesa Kilangi. Ni mwanasheria mahiri sana kama alivyojieleza hapa. Kuna mambo mengi sana ya ndani ya Tanzania anayafahamu vizuri na mengi sana ya nje ya Tanzania ambayo anayafahamu vizuri. Pengine ushauri wangu ni mdogo sana. Umezungumzia muktadha wa sheria ambao utakuongoza katika kutatua matatizo mbalimbali ya kisheria. Mimi nakuomba usome andiko moja, nadhani unalifahamu, liliandikwa na Kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuhusu kuhakikisha kwamba sheria zinafanya kazi kwa manufaa ya wote. Kwa Kiingereza Andiko hilo linasema making law work for everyone. Hilo andiko mimi siku zote huwa naliona ni muhimu kwa sababu linakupa unapotekeleza sheria nyingi ambazo zitakuwa chini ya usimamizi wako, unazielekeza wapi? Andiko hilo linasema kwamba hakikisha sheria inawasaidia maskini, inawawezesha watu maskini ambao ndio wengi, kwa sababu shughuli za kisiasa, shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii zote zinaongozwa na sheria, na wewe ndio msimamizi mkuu wa sheria. Na baada ya mwisho wa uchaguzi kuna ilani ya uchaguzi ambayo itatekelezwa, itakuja mbele yako ili uitafsiri katika lugha ya kisheria. Sasa unapoitafsiri wakumbuke watu walio maskini, kwa sababu wengi wao huwa wanaachwa katika tafsiri zetu za kisheria. Kwa hayo machache, nakupongeza sana na nakuahidi kwamba mahakama siku zote itakupa ushirikiano wa kutosha. Asante sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Profesa Ibrahim Hamisi Juma, mwanasheria mkuu, jaji mkuu wa Tanzania, samahani. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi na mwenyeji wetu hapa, viongozi wenzangu wote, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mimi nianze kwa kumpongeza sana Profesa Kilangi kwa nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais amekupatia ya kuwa mwanasheria wetu mkuu wa serikali. Jina la nafasi hii linaitwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini huyu mtu anakuwa ni mtu mwenye majukumu mengi humu serikalini, mengi mno. Nasema mengi mno kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali yuko kwenye mihimili yote mitatu. Ndio ofisa ambaye yuko kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, yuko mahakamani mpaka kwenye tume ya mahakama, yuko serikalini, ndio nyumbani kwenyewe kabisa, ndio mshauri mkuu wa masuala ya sheria kwa rais na serikali kwa ujumla na baraza la mawaziri, yuko bungeni, yupo sana, ndio mshauri wetu mkuu wa mambo ya kisheria kwa upande wa serikali, na akitoka hapa ataapishwa kama mbunge, na katika kamati za bunge zenye maamuzi yote makubwa na mazito ikiwemo kamati ya kanuni, kamati ya uongozi ya bunge, yeye ni mjumbe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kila mahali kwa kweli. Ni nafasi nzito, na huwa anajiuliza hata si anapata wapi muda wa kufanya kazi zake, kwa sababu ni huku ni huku, kushtakiwa mahakamani ni yeye kila siku kwa niaba ya watumishi wengine wote wa serikali. Kwa hiyo katika kukupongeza pia nakupa pole kwa sababu ni mtu mwenye majukumu mengi makubwa, yametambaa kila mahali kabisa. Kwa sisi upande wa bunge tunakuhakikishia kukupa kila aina ya ushirikiano, tunakutegemea sana katika kutushauri na naamini kwa pamoja tunaweza kufikisha gurudumu hili mbali zaidi. Kama alivyosema Jaji Mkuu, kitu muhimu ni kwamba tunayo vision ya Mheshimiwa Rais ambayo tunategemea mwisho wa wiki hii atalihutubia bunge na kutupatia njia, roadmap yake ya miaka 5, lakini tunayo ilani ya uchaguzi na tunayo maono na uongozi mzima ambao tutaupata kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kutoka kwa chama tawala. Na msingi mkubwa kama alivyosema Jaji Mkuu ni kuangalia namna ambavyo wananchi wa Tanzania watanufaika kwa namna mbalimbali, na kunufaika kwao kwa namna moja au nyingine lazima kuongozwe Na kulindwe kwa kutungwa kwa sheria, kuhakikisha kwamba ziko sheria ambazo zinawanufaisha zaidi na zaidi na zaidi. Nimalizie kwa kupongeza tena kwa mara nyingine na kukuhakikishia kwa upande wa Bunge tutakupa kila aina ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii.
Asante sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba katika nafasi ya mwisho uridhie nimkaribishe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Jaji Mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu zangu viongozi, asalamu alaikum. Kwa upande wangu Mheshimiwa, naona viongozi wameshasema, wameshampa ushauri mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze tu kwa kuteuliwa tena katika nafasi hii. Waswahili wanasema imani huzaa imani. Ni imani uliyoionyesha katika utendaji wako ndio imempa imani tena Mheshimiwa Rais akuchague tena. Kwa ni mategemeo yangu, matarajio yangu kwamba imani hii itaendelea, na kama walivyosema wengine, wewe unazunguka kote ndani ya serikali nzima, vyombo vyote vitatu vya dola. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema, na kama walivyosema wengine, kukupa ushirikiano pale utakapohitajika. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, naomba pia utambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, tuko naye hapa. Asante sana, ndio mwenyeji wetu hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu, naomba msimame mliopo. Wakatibu wakuu wako hapa, asante sana, nashukuru sana. Wako pia viongozi, nilisema awali, tunaye governor, tunaye DPP, nimemuona, na watendaji wengine wakuu wa taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo, kama itakupendeza, basi nikukaribishe uweze kuzungumza na viongozi hawa na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa wote mlioko hapa, pamoja na Mheshimiwa aliyemaliza kuapa sasa hivi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na ndugu viongozi wote, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kukupongeza na kupongeza kwa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wenzangu waliotangulia wameeleza majukumu makubwa ulionayo, kila mahali upo, na tulifikiri kwamba utatusaidia zaidi. Kwa hiyo na mimi nakupongeza sana, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika jukumu lako, Kwa sababu ni jukumu kubwa. Watanzania wanapenda kuona mafanikio mengi kupitia ofisi yako. Watanzania wasingependa kuona kesi za serikali kila mara zinashindwa, na wakati mwanasheria mkuu wa serikali yupo mwenye qualification nzuri, ni professor by profession, amefanya kazi hata kwenye jumuiya za kimataifa. Nina uhakika Watanzania wenzangu na hasa maskini waliozungumzwa na Profesa Jaji Mkuu watapenda waone kesi zinazopelekwa mahakamani zinazohusu serikali na zinazohusu mali zao zinatetewa kwa haraka na zinapata ufumbuzi mapema. Kwa hiyo aliyekupa pole na mimi nakupa pole hivyo hivyo, kwamba ukajipange kweli kweli na ukajipange kweli kweli na ukaisimamie vizuri ofisi yako, ili yale yanayohusu masilahi makubwa ya Watanzania ukayashughulikie kikamilifu, kwa sababu kazi ni dhamana, na dhamana hii sisi tumekupa kwa niaba ya Watanzania. Katika kipindi chako cha mwanzo ulijitahidi, umefanya kazi vizuri, na ndiyo maana tumekupa tena ukaifanye kazi hiyo vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakupongeza na kukupa pole, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika majukumu yako. Nina uhakika uwezo unao na Mungu yupo, utafanya makubwa zaidi. Kikubwa na kutakia mafanikio mema. La mwisho kabisa nilitaka tu nichomekee hapa. Pamekuwa na tabia kila serikali mpya inapoingia au awamu nyingine inapoingia, watu wanakuwa na hofu, hasa watendaji ndani ya serikali, kwamba panatokea mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Na kwa sasa hivi ninaona wana hofu sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na ninawashangaa kwa nini wanakuwa na hofu, kwa sababu kama ni mafanikio ya serikali ni pamoja na wao, kama ni ushindi wa 84% ni pamoja na wao, ndio wameuwezesha ushindi huu kupatikana kwa kufanya kazi nzuri katika maeneo yao. Wanasiasa ambao tumeguswa na hili ni mimi rais ambaye ilibidi niende nikaombe tena kura kwa miaka 5 pamoja na makamu wangu. Mwingine aliyeguswa ni waziri mkuu, kwa sababu lazima tuteue waziri tena mkuu pamoja na mawaziri wengine. Nashangaa kwa nini wanakaa. Atakayeguswa mwingine ni spika na naibu spika, kwa sababu lazima wapigiwe kura. Wakichaguliwa tutakuwa naye, asipochaguliwa na yeye wiki ya kupimwa ni wiki hii pamoja na naibu spika. Sasa wachaguliwa wengine wameisha. Mkuu wa mkoa unakuwa na wasiwasi gani? Unless kama performance yako ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu nashangaa napata vimeseji vingine, Mheshimiwa Rais, nimejitahidi katika kipindi changu. Kana kwamba kipindi chake nilimwambia kinaisha baada ya mimi kuapishwa. Nimeona hili nilizungumze kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, msiwe na wasiwasi, na inawezekana wala pasitokee mabadiliko hata moja, labda kwa mtu atakayestaafu au atakayefanya mambo ya ovyo sana. Kwa nini nibadilishe mkuu wa mkoa? Kwa nini nibadilishe mkuu wa wilaya? Kwa nini nibadilishe mkurugenzi? Kwa nini nibadilishe dasi?
Serikali ni ile ile. Kama nilikuteua mwaka jana au miaka miwili mitano iliyopita, si uwezo bado ule ule na mtu ni yule yule. Kwa hiyo najua inawezekana wananisikia, wachape kazi. Wasipochapa kazi shauri yao. Wakijiandaa kwamba wanaondoka, basi wao labda waandike tu barua ya kuondoka, lakini mimi najua nilianza nao, nitamaliza nao. Lakini ni hivyo hivyo kwa watendaji wengine, makatibu wakuu, sijui si ninyi si mpo tu hivyo hivyo, mna wasiwasi gani? Vyombo vya ulinzi na usalama si hivyo hivyo. Sasa unabadilisha kitu gani wakati ndio uliowaweka? Na makamu wa rais ni huyo huyo, inawezekana na spika akawa ni huyo huyo, na naibu spika naye akawa huyo huyo, mwanasheria mkuu amekuwa ni huyo huyo. Kwa hiyo na ninyi mtakuwa ni hao hao. Niliona nilizungumze hili, hata chief secretary ni huyo huyo. Sasa natoa wito kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, wachape kazi, kwa sababu kuchaguliwa kwetu hakuna maana sasa tunakuja kubadilisha. Gavana Luoga, maana yake na wewe ujiandae nibadilishe tena gavana, kwa nini? Kwa hiyo watu wachape kazi katika nafasi zao. Kwa maana nyingine hakuna mabadiliko. Tulianza wote, tutamaliza wote. Mabadiliko yatakayokuwepo ni kwenye nafasi tu zile za uwaziri ambazo zenyewe tulienda kuomba upya. Hizo lazima tutafanya. Wapo watakaorudi, wapo ambao hawatarudi tena. Siku hizi option ni kubwa na wabunge 264. Kwa hiyo uchaguzi ni mkubwa zaidi. Hili sitaki kusema uongo. Nikishamaliza hivyo basi mambo yanaenda sawa sawa, wengine wachape kazi tu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, niliona nilizungumze hili kwamba watendaji ndani ya serikali, chapeni kazi zenu, mpo na mtaendelea kuwepo. Labda ikishafika miaka ya kustaafu, hilo ni swala lingine, au umeamua mwenyewe kuacha, hilo ni swala lingine, au performance yako imekuwa haiendani na spidi tunayoitaka ya ilani ya uchaguzi, hilo ni swala lingine. Lakini nionavyo sasa hivi, kila mtendaji katika kila mahali, RC, makatibu tawala, ma-DC, wakurugenzi, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mpaka wenye viti wa vijiji, mpaka nyumba kumi kumi na wengine katika maeneo mbalimbali, wachape kazi. Hakuna cha kuwa na wasiwasi. Yaani kila mwaka ukiingia unaanza kuapisha. Hata kuapisha kunachosha. Nianze tena kuapisha wakuu wa mikoa 26, niende Marasi 26, niingie ma DCG, siwezi. Tumeshamaliza, tumemaliza, wachape kazi. Ila atakayejiondoa yeye mwenyewe ndio nitaapisha. AG kafanye kazi. Yale mawazo mazuri uliyopewa hapa kayafanyie kazi kwa faida ya Watanzania wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa AG na watendaji wengine wa mahakama, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, DPP, kachapeni kazi mkalisaidie taifa hili. Watanzania walio maskini wanataka wakaone matokeo makubwa. Tukatatue kero za wananchi, tukatatue shida zao. Mungu akubariki sana AG. Mungu awabariki watendaji wote wa vyombo vya mahakama.
Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa ujumbe huo mzito na mzuri, hasa kwenye huyo huyo. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa, ratiba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na nakuomba wewe pamoja na viongozi tuelekee katika sehemu ya lango la kuingilia ofisini kwako, ndio sehemu tuliyoiandaa kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Tutakuwa na picha 7 ambazo tunatarajia tutazipiga kwa haraka haraka. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuendelee na ratiba. Picha yetu ya kwanza Mheshimiwa Rais atapiga na mwanasheria mkuu wa serikali, wao wawili, na baada ya hapo zitafuata picha nyingine. Picha ya pili itamhusisha Mheshimiwa Makamu wa Rais, Spika, Naibu Spika, Jaji Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Tutakuwa na picha ya tatu itakayowahusisha hao niliowataja hapo juu pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Jaji Nsekela, Jaji Siyani. Tutakuwa na picha namba 4 na nyingine nitaendelea kuzitaja. Mheshimiwa Rais, naomba sasa tupige picha ya kwanza ya kumbukumbu. Mheshimiwa Rais, picha ya kwanza itakuwa ni ya wewe na Mheshimiwa G. Samahani kidogo Mheshimiwa Makamu, kwa dakika 2 tu 3. Hapo hapo, sawa. Asante sana, picha hii imekamilika. Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naomba, asante, naomba tupige picha hiyo. Naomba tupige picha hiyo, wapige picha. Asante, nashukuru sana. Naomba sasa waongezeke Spika, Jaji Mkuu, Naibu Spika, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na Katibu Mkuu Kiongozi. Asante.
Hekima, busara, bahari ya chumvi inahitajika kulinda muungano. Sisi wamoja, wengi mitu, familia moja, wenye sini baba moja.
Asante. Picha ya pili, naomba viongozi tubaki hapo hapo. Naomba sasa waongezeke Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Jaji Nsekela, tusimame kwa nyuma pale. Jaji Nsekela, Mheshimiwa Jaji Siyani, tuongezeke kwenye picha hiyo, kwenye ngazi hapo, sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, naomba usimame katikati. Asante sana. Asante, nashukuru sana, nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Jaji Nsekela na Jaji Siyani. Asanteni sana. Naomba sasa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tafadhali karibuni. Wakati huo huo, naomba makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu tujiandae, lakini pia viongozi wakuu wa taasisi na idara za serikali tujiandae.
Bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, sikutengana ni kosa kubaguana. Tanzania ndo nchi yangu naijua, sitafrani sijui ghasia naona shida mnazingua moja toka nazaliwa toka nazelewa, nashangaza akili zako napokusudia kuigawa.
Asante Sana, picha imekamilika. Nawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu tuungane kwenye picha inayofuata.
Kwenye kaburi la babu yenu analia nyeusi.
Wakati huo huo, naomba wakuu wa taasisi, idara
Umekufuru dunia, oh my God.
za serikali tafadhali tuwe hapa jirani. Asante, tutapiga picha hiyo. Nawashukuru sana waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Naomba sasa viongozi wa taasisi na idara za serikali, karibuni. Wakati huo naomba wafanyakazi kutoka ofisi ya AG tafadhali njooni hapa. Wafanyakazi kutoka ofisi ya AG, naomba tuchangamke. Asante sana, picha hii imekamilika. Asante sana. Naomba sasa wafanyakazi kutoka ofisi ya AG, naomba twende haraka haraka tupige picha ya kumbukumbu.
Kuna mtu familia, familia na familia, ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu
Naibu AG, naomba uwe katikati.
Siku zote.
Asante, tuchangamke. Aha, sawa. Wakati huo naomba familia ya AG tujiandae. Tuiandae familia ya AG. Asante, picha imekamilika. Nawashukuru sana waheshimiwa viongozi. Naomba sasa Mheshimiwa Rais apige picha na AG na familia yake. Karibu sana wana familia. Asante sana Mheshimiwa Rais, picha zimekamilika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais baada ya picha hizo anawakaribisha nyote kwa vinywaji na viburudisho. Karibuni kwenye buffet zilizoandaliwa kwa ajili ya kupata vinywaji na viburudisho. Karibuni sana.
Mtazamaji wa TBC1 ulikuwa unafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu Chamwino jijini Dodoma kuhusiana na uapisho wa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi, ambapo kama jinsi ulivyojionea ameapa leo kuweza kutumikia nafasi hiyo kwa muhula mwingine, na pia ameweza kuahidi kwamba ataendelea kufanya kazi kwa weledi zaidi kwa maslahi mapana ya taifa. Lakini kwa nafasi yake Rais Dr. John Magufuli tumeona ameendelea kusisitiza viongozi waliopata nafasi kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi na siwe na hofu yoyote, ili mradi kuhakikisha kwamba mtu anaenda sawa na kila kitu kitakuwa kinaenda katika mstari ulionyoka na hofu hawapaswi kuwa nayo tena. Basi tuweze kurejesha matangazo haya studio kuendelea na ratiba nyingine.